Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na somo letu hili, kwa nini tunadai ahadi za Mungu? Na leo tuna hoja ya msingi sana ambayo imejikita katika kitabu kile cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 17, ambapo inazungumza kwamba tunapokuwa tukidai ahadi za Mungu, ahadi za Mungu au ahadi ya Mungu ambayo imeahidiwa katika maisha yangu na katika maisha yako, inaweka imani katika matendo. Na ndio maana tunajifunza ya kwamba imani bila matendo imekufa. Hivyo basi, ikiwa mimi ninaamini ya kwamba kuna ahadi ya kufanikiwa, nitapambana. Ni kweli nitamwomba Mungu, lakini nitaingia katika vitendo. Nikumbushe hapa, miujiza ya Mungu ni miujiza halisia. Sio kwamba Mungu ikiwa ameniahidi mimi muujiza fulani kunitendea, nitatendewa leo, kesho tena tatizo hilo linajirudia, na kesho tena natendewa, linaondoka tatizo hilo. Hayo ni maigizo. Ahadi za Mungu ni kamili. Kama mimi nitaponywa, kweli kweli nitaponywa. Ni kweli nitaugua. Kama mimi Mungu atanifanikisha, atanipatia maisha mazuri, kweli kweli atakuwa maisha mazuri, na hayatakuwa maisha mazuri ya kuigiza, kugandamiza wengine. Hivyo ni ukumbushe, ahadi za Mungu zinaweka imani katika matendo. Matendo utayafanya, matendo yataonekana. Ni kweli utamdai Mungu ahadi. Mfano, katika wiki hii tumekuwa tukidai, jana tulidai juu ya uponyaji. Mtu fulani kupitia hivyo imani yake ataiweka katika uhalisia. Unajua mtu wa Mungu, leo tuna imani za maigizo, tuna imani za kihisia, tuna imani za mtu tu anaibuka tu kusema tu kwamba mimi leo nimeadhimia kuwa na imani. Ndizo imani ambazo tulizonazo leo. Mungu wetu anatamani imani yako iendane pia na matendo. Imani yangu pia iendane na matendo, sio mdomoni. Ikiwa wewe unasema kwamba Mungu atakuokoa, amini na weka imani yako kweli kweli kwa Mungu kwamba huyu Mungu ninamwamini, huyu Mungu ninamwelewa, huyu Mungu anaokoa, maana ni yeye aliyeahidi. Leo anakazia ya kwamba imani yako iweke katika matendo. Ndio sababu muhimu na kwa nini tunadai ahadi za Mungu. Ni kwa sababu ahadi za Mungu zinatufanya imani zetu tuziweke katika matendo. Matendo ya kumcha Mungu, matendo ya kuwa na nguvu katika maisha yetu kwa ajili ya kutazama msalaba. Nikukumbushe, acha manung'uniko, amini ahadi katika matendo. Acha kulialia, amini ahadi katika matendo. Fanya kila ambacho Mungu pia anakuelekeza. Acha imani hizi ambazo unadanganywa wakati mwingine, pokea kitu fulani. Watu wakati mwingine wameambiwa pokea ugali, wakaletewa ugali feki. Ni uongo kabisa huu. Weka imani katika matendo. Tunaelewa kila jambo ambalo pia tunadai leo, ikiwa nazungumza hapa na watafutaji, nazungumza hapa na washabiki fulani ambao wamekuwa wakishabikia timu fulani. Hatuwezi tukasema kwamba timu yetu itashinda Simba au Yanga, hatujaingia uwanjani. Kule ni kwenda kuonyesha reaction kwamba sisi tunafanya kitu fulani. Weka imani yako katika matendo, utakuwa salama. Mungu akusaidie, anisaidie mimi niweke imani yangu katika matendo.